Kanda ya Nyasa Emmanuel Masoga wamekamatwa na polisi mkoani Mbeya na kuhojiwa kwa saa kadha na kisha kuachiwa huru kwa dhamana. Kabla ya kuachiwa, watuhumiwa hao wametakiwa kuripoti makao makuu ya polisi mkoani humo Ijumaa wiki hii, wakituhumiwa kutamka maneno ya uchochezi kwenye mkutano wa hadhara Disemba 31 mwaka jana. Kakuru Msimu ana maelezo zaidi.
Azam News imefika makao makuu ya jeshi hilo mkoani hapa na kufanya mazungumzo na watuhumiwa hao, na hapa wanaeleza sababu za kushikiliwa kwao.
Lakini pia swala lingine ambalo limejitokeza ni lizungumzia kwamba hali inayoendelea sasa hivi nchini, watu kupigwa risasi, watu kutekwa, watu kupotea, miili kuokotwa, haiwezi kumpa sifa amiri jeshi mkuu. Inaweza hali hiyo ikiendelea ikasababisha asipendwe.
Kamanda wa polisi mkoani Mbeya, Mohamed Mpinga, amekiri kushikiliwa kwa viongozi hao, na sababu hasa ameeleza kuwa ni kutumia maneno yanayoweza kuleta chuki kati ya serikali na wananchi.
Swala la kusema kwamba kuna watu wanauawa mchana kweupe, wanatupiwa kwenye bahari au wanawekwa kwenye viroba, wanafungwa na mawe. Lakini vile vile wakizungumzia na kumtaja Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa Mbeya kwamba anamsaidia naibu spika anapokuja hapa Mbeya kwa ajili ya kampeni za ubunge, kupata ubunge muda utakaofika. Lakini vile vile pamoja na mengine ambayo wameyazungumza, ikiwa pamoja hata kuunga mkono matamko ambayo yalitolewa na mchungaji Kakobe. Sasa tumeona tuwaite, tuwahoji kupata ukweli wa mambo ambayo wametamka, kwa sababu lazima watakuwa na takwimu.
Kamanda Mpinga amewataka wanasiasa kutumia majukwaa ya kisiasa vizuri kwa kuelezea mafanikio na changamoto wanazokabiliana nazo na si kuwachonganisha.